Wafanyalo. Hapa tunazungumzia kwa habari ya mambo mema, mambo mazuri, kwamba wafunze watoto, wafundishe watoto kufanya kazi sana wakati wote na katika kila jambo wafanyalo. Hapa kwenye kazi, wanawake tupo. Wengine Mungu amewabariki, amewapa watoto wa kiume na wa kike. Hiyo ni neema, na mimi na neema yangu, wote ni wa kiume. Sasa kuna eneo la kufanya kazi. Kuna familia moja niliwaisikia, mtoto akisogea karibu na jiko wa kiume, baba anasema we toka, hiyo kazi ya wanawake, si ndio? Anyway, kwa wazee wetu huko tunaweza tukasema labda si walikuwa sahihi kulingana na kipindi kile, lakini kipindi hiki na mimi nikiwa nimesimama mbele yako, mimi sikwambii kuna kazi ya mtoto wa kike wala kazi ya mtoto wa kiume. Watoto wote ni sawa, kama mama alivyosema mwanzoni kule. Hatuwezi tukaleta ubaguzi katika watoto. Sasa kama kuna kazi za watoto wa kike, umepata wa kiume, zile za kike atafanya nani? Sio kama tunaelewana. Hivi mtoto wa kiume anaweza kaingia jikoni akapika? Wamama, tusiangalie wa baba wala leo hawapo. Mtoto wa kiume anaweza akapika? Lakini leo kuna familia mtoto wa kiume hawezi kuingia jikoni kabisa. Yeye akiamka asubuhi anaenda mezani kuangalia chakula. Sasa hivi wamefululiza kwa sababu ya corona. Lakini kipindi cha nilikuwa napanga hata yule mdogo, wewe kuwasha moto huwezi, naweza. Kama unaweza kawashe moto. Na wewe kufagia huwezi, naweza. Haya, na wewe kafagie. Na huyu afanye hivi na huyu apike. Mambo yanakwenda vizuri. Watoto wakifika pale kila mtu anasimama katika nafasi yake. Nikirudi kwenye swali letu la juzi, siku moja mama mmoja hivi ni jirani akakuta mtoto anaosha vyombo wa kiume. Akamwambia, fulani, utavaa dira mwaka huu. Atavaa nini? Mtoto wa kiume jamani, eti atavaa dira kisa kuosha sahani. Na yule mtoto aliposikia ile neno lilikaa kwenye akili yake. Vile vyombo hakuendelea tena kuosha, aliviacha. Niliporudi nikasema leo ilikuwa zamu ya nani? Ya fulani. Mbona hujaosha vyombo? Ah mama, unajua auntie aliniambia eti nikiosha nitavaa dira. Utavaa dira. Kwa hiyo ukienda kwenye familia zingine kuta baba labda mama ameenda kazini, baba siku hiyo ndio yupo nyumbani, hana namna, ataosha, atapika, atafanya hivi. Sasa huko sipo. Sasa na yule baba amevaa dira. Kwa hiyo wewe unamsikiliza yule, unamsikiliza mimi, unanisikiliza mimi. Mama, nikamwambia sasa leo sikuchapi. Chukua vyombo osha, na siku nyingine usirudie kumsikiliza mtu anakushauri namna hii. Kama kawaida yangu. Odi, karibu. Wifi, kwema? Kwema, samahani. Vipi wifi? Sema, mimi jana nimerudi nyumbani nikakuta mwanangu fulani hajaosha vyombo. Nilipomuuliza akaniambia umemwambia atavaa dira. Ni kweli ni uongo? Ah, wifi nilikuwa tunamtania, nikamwambia kwa taarifa yako. Wewe Mungu amekupa watoto wa kike, mimi nao wa kiume. Kwa hiyo wanajaribu kuwafundisha kazi. Na Mungu kunipa hao watoto hawajafanya makosa. Mungu alijua kama watanisaidia. Sasa sio kazi yako kuja kuweka chachu mbaya kwa watoto wangu. Kuanzia leo please nisikuone tena kwa habari ya watoto wangu. Kama naona mimi ninawatesa ni wa kwangu, waache niwatese, lakini kuna siku watanifurahia kama niliwafundisha kazi. Haleluya. Yule mama toka siku ya kupita ile njia tena, alikuwa anapita pembeni. Tuambie ukweli kama baba alivyosema. Hakurudia tena. Na maana huyu ningemwacha tayari nishamwaga sumu kwa watoto. Kwa hiyo lazima watoto tuwafundishe kufanya kazi. Tunapozungumzia kazi hatubagui. Sio ni kazi zile zile za shule, lazima mtoto afanye kazi kwa uaminifu na kwa bidii, afanye vizuri. Sio ni kazi za mikono, mtoto afanye kwa bidii, aache mchezo na masiara. TV na muda wake kuangalia, muda wa kazi ukifika ni kazi.
Watasema naomba nisubiri. Baba yeye anasema usinipunguzie mwendo, kama yule mwanamke Mshunami. Yeye akishavaa huyo tabaki yeye alishaondoka, usimpunguzie nini mwendo. Ni kitu gani kinaweza kusababisha tukawa tunachelewa? Hakuna. Sasa kitu cha kwanza ukae unakijua, kutokuwa na maandalizi ya ibada, hasa Jumapili. Nguo za kuvaa Jumapili asubuhi unaziandaa Jumapili hiyo hiyo asubuhi. Jumamosi ulikuwa unafanya nini? Wale wanaolea anatafuta soksi ya mmoja ya mtoto, anakuta soksi hii nyingine haioni, ataitafuta karibia lisali moja. Soksi niliacha hapa jamani. Na mtoto tena ni mchanga, hawezi kwenda kanisani bila soksi. Utatafuta mpaka saa 5. Ibada ya Jumapili, ibada yoyote inaandaliwa jana yake. Sema amina katika jina la Yesu. Mimi mwenyewe jana nimelala karibia saa 6. Niko nafanya hivi, naweka mipango vizuri. Gauni limenyoshwa usiku, nasema kesho asubuhi naweza nikaamka, umeme umekatika. Nitapata tena shida kuanza kuwasha nini moto. Lakini nikilala nimejiandaa, ni rahisi. Mimi saa 1 na dakika 20 na ngapi hivi nilikuwa niko pale kwenye kona. Nimefika hapa saa 2 kasoro. Kwa sababu gani? Maandalizi yalifanyiwa jana. Lakini pia kuchelewa kulala, nikupe tu sababu mbili. Kuchelewa kuamka. Unapochelewa kuamka, utachelewa ibada. Mambo yako hayataenda vizuri kama mwanamke. Jitahidi. Ukiamka mapema itakuwa ni vyema. Na kama tulivyosema kwamba ibada njema inaanzia asubuhi. Na tukakuta tu soksi ikaleta ugomvi. Baba anauliza, hivi mama fulani, soksi iko wapi? Mbona hapa na soksi moja? Utasikia mama anajibu hilo jibu. Anasema, "He, kwani soksi tunavaliana babu wewe? Hujui zinapokaa." Sikia hilo jibu jamani. Kwani soksi tunavaliana? Si mtafute mwenyewe. Baba ndio hivyo tayari, tafuta tu hivyo hivyo. Mwisho wa siku utashangaa baba anaenda kanisani, ana Simba na Yanga. Anasema huyu baba jamani, ameenda kanisani amevaa soksi zisizofanana. Kumbe yeye alipata hasira ile asubuhi, akasema liwalo na liwe, mimi navaa hivyo hivyo zisizofanana. Anaenda kanisani ibadani. Sasa siku mmekaribishwa mkatembea kwa mpendwa, hiyo nyumba inabidi uvue viatu. Hapa ndipo kuna shughuli. Baba na wanaona huyu avue viatu. Au ni zimetofautiana kinao zimeisha. Mama hana taarifa kama socks. Unajua baba anapozea vitu vidogo vidogo, si ndio? Utashangaa kwenye socks kule, huku chini hakuna kitu kabisa, ishaisha. Sasa tavuaje na ile nyumba huwezi kuingia na viatu. Utashangaa na shuka hivi taratibu, huko huko ndani kwa ndani zinashushwa. Sasa ishi itakuja kuvaa. Mungu wetu atusaidie sana. Nimeenda mbali zaidi, lakini tunarudi kwenye lengo letu, maombi. Kwamba mwanamke ni lazima ufanye hivyo. Kwenye maombi tumeshatoka, tupo kwenye kazi. Na hiyo nayo ni kazi pia ya mwanamke kuiangalia mazingira yake yule baba vipi. Sasa mazingira kwa hayaruhusu, ngoja tuache hicho kipengele. Tuangalie kitu kingine. Ndio. Na hapo hapo kwenye kufanya kazi kuna vitu viwili nitaka nivizungumzie kwa habari ya kupika kwa mwanamke aliyoko mahali hapa. Mithali 31:27 na Ibrania, eneo la usafi, Ibrania 12:13-4. Tuanze na kipengele cha kupika chakula jamani. Biblia inasema nini kwa habari ya mapishi? Mama, tusomee Mithali 31:27. 27.
Biblia inasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Ndiyo. Wala hadi chakula cha nini? Wanawake tupo hapa. Hatutakiwi kula chakula cha nini? Mama anakaa kuanzia asubuhi, yupo nyumbani, hajaenda kazini, hajafanya chochote. Roho Mama zile ndogo ndogo zinawahi kuharibika, mate yanaziharibu, wanapika usiku, giza limeingia. Kwa hiyo anakimbizana na muda, ameshinda nyumbani toka asubuhi, hujaenda kazini, hujafanya chochote, umeenda tu kwa jirani. Na Biblia imesema jamani, wewe mtu uliyeokoka, marufuku kukaa kibarazani pa wenye nini? Pa wenye mizaha. Mimi nimepanga Mwananyamala Uswahilini, usinidanganye. Niliambiwa yule mwanamke ana kiburi, mama Boni ana kiburi, anajivuna, hakai na wanawake wenzao. Nilipoenda kwa mara ya kwanza kukaa namna hiyo, stori zao watu we nani? Yule bwana, yule bwana, mimi hainihusu mambo ya mabwana huko. Wanajikalia tu ndani, najifungia ndani, mazungumzo yao vibarazani mwao, maongezi yao hayanihusu. Kweli wewe mpendwa, tunakukuta, hatumaanishi kwamba usiongee nao. Tunaelewana watumishi wa Bwana, lakini uwe na hekima. Kikitokea chochote, wewe wa kwanza kutajwa kwamba fulani alikuwepo na yeye ni mlokole. Tunaona ni mbaya. Sasa watu waka asubuhi na watoto. Watoto wanaenda shule wanarudi. Chakula mama, chakula hamna. Mimi kuna dada yangu mmoja aliniambia, mwanangu jitahidi unaposomesha watoto. Jitahidi watoto wasije wakatoka shule wakakosa chakula. Hawa watoto tunapowalea wanakuwa. Kuna kipindi watafika mahali watasema mama alikuwa anatujali kipindi tunasoma. Sema amina katika jina la Yesu. Ndio pale sasa mwanamke mvivu anayekula chakula cha uvivu. Nikwambie sifa yake moja kubwa sana. Hata kama mtaani kwako akiwepo, utaona. Odi, naomba mchuzi. Odi, mama fulani kwema. Jamaa mama fulani yupo. Samahani nimekuta ba mchungaji, nilikuwa naomba mchuzi wa mtoto. Odi, karibu. Jamani kwema hapa. Jamani mmependeza, mnaendeleaje? Samahani, naomba mchuzi wa mtoto. Inahusu mwanamke mvivu anakula chakula anashindwa kupika. Siku mambo yakishindikana, tujue kabisa kwamba leo umekwama. Kuna mahali ulikuwa, kuna mahali nilikuwa, mazingira hayakuwa rafiki kwangu. Paka chai. Odi, karibu. Yaani ulishajua nyumba ya tatu ile wanachupa halikosi chai. Muda wote ukienda utakuta chai wameiweka ya mmeo. Huyu baba kila siku anakunywa chai ya nani? Ya jirani. Maana akirudi ametoka kazini, jamani chai ipo. Maana wanaume zetu hawanywi pombe, si ndio? Wameokoka, wanampenda Mungu. Wanatamani wakitoka huko watapata vitu vya baridi baridi, hasa kama watumishi wanashinda jamani, wanaongea kila siku au wakose po na niko. Akifika pale jamani kuna chai. Jamani, vipi? Wewe Amina. Nani? Janet, nenda kaangalia kwenye chupa kama kuna chai anaenda. Chupa haina chai. Kuna sehemu huwa naenda kule nyumba ya pili, ya tatu, ile ya nne. Kule hawezi kukosa chai. Odi na kikombe. Naomba chai. Jamani, unajua tunauzalilisha wokovu. Kama nielewa sema amina kwa jina la Yesu. Tusikuone unatembeza kibakuli. Kama ukiona imeshindikana kabisa, mtafute hata mpendwa mwenzio. Na kibakuli usikipeleke juu juu. Kifiche kabisa watu wasikuone. Nenda ukamnongoneze mama mwenyewe, mwambie mama nyumba mimi leo nimekwama. Maji naomba unisaidie na mtoto mdogo, lakini mboga niliyopika haina mchuzi. Hivi ni vitu vya kawaida vinatokea, si ndio? Lakini siwe kawaida yako wewe kila siku mpaka mtaani walishakuchoka. Mwanamke mwingine yawezekana huna gesi, sina gesi, sina jiko la nini la umeme, ninatumia mkaa. Mpaka wapika mihogo walishakuchoka. Viberiti mnadani 10 ni shilingi ngapi? Mia ngapi? Kiberiti kimoja kwa bei hapa ni 50 50, kule mnadani si 50 50. Sasa viberiti 10 kuvinunua ukiwasha moto utaisha, viberiti vitaisha kwa siku ngapi? Sasa wewe kila siku unaenda kama fulani asubuhi yule anapika mihogo ana moto. Si ndio? Odi karibu, naomba moto. Na jalo. Odi karibu, moto. Tunamdhalilisha Yesu, wanatushangaa sana.
Amina, amina.
Itokee tu bahati mbaya, itokee. Lakini wazazi wetu wao walikuwa wanatufundisha tena namna ya kuhifadhi moto. Mimi najifunza hilo somo Zambia. Nikakuta wanafundisha namna ya kuhifadhi moto kwenye kichani pati moja hivi. Lazima kijiko kiwepo na sufuria maalum liwepo. Kama hivi vitu havipo, mimi nilikuwa najitahidi, naona kama ule moto kila nikiamka nakuta umezima. Sasa sijui hili somo limenishinda, sijui nimefika, lakini viberiti lazima nitafute viberiti. Unaweka kwenye majivu, ukiamka asubuhi na kijiko chako moto kifanya hivi. Kama ni mkaa mzuri, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kila siku mama wa kilokole.